Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza yana gharama kubwa na yanahitaji tiba wakati wote. Serikali imekuwa ikitoa msamaha wa matibabu kwa wagonjwa ambao wamethibitika hawana uwezo wa kugharamikia matibabu hayo kwa mujibu wa sheria ya afya. Hata hivyo, serikali ipo katika hatua ya mwisho za ukamilishaji wa mswada wa bima ya afya kwa wote ambao utawezesha wananchi wote kupata huduma za afya katika vituo vya afya nchini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Juma Usonge Hamad, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa kuwa utaratibu wa kutoa msamaha kwa wazee umekuwa na mlolongo mrefu, lakini wazee hao wanakatishwa tamaa wanapopata hizo huduma. Je, ni ipi kauli ya serikali ya kupunguza mlolongo huo?
Kwanza nitumie fursa hii kutoa agizo kwa waganga wote wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya kwamba swala la tiba kwa wazee ni sio tu kwamba ni bure, lakini vile vile wanatakiwa wawe na dirisha lao. Kwa hiyo hatutegemei tena kusikia haya malalamiko ya kwamba wazee wanapata mlolongo mrefu wa kupata tiba. Lakini waganga wakuu wa wilaya wahakikishe vile vile wazee wamepata vile vitambulisho vyao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge.